Hapa tulipo ni umbali wa kilomita 29 kutokea mwanzo mwa mradi wetu Station Dar es Salaam. Kazi inayoendelea na mkandarasi ni ujenzi wa culvert au vivushio vya maji kutoka ng'ambo moja ya reli kwenda kwenye ng'ambo nyingine ya reli. Kama utakavyoona, hii ni structure ya pili katika ujenzi wetu. Structure ya kwanza iko kama mita 200 kutoka hapa tulipo. Kazi zinazoendelea ni mafundi vyuma wanaendelea kusuka nondo, ikiwa pamoja na utayarishaji wa apron, yani maana yake kitako kwa ajili ya kupokea sasa hiyo midomo ama vipenyo kwa ajili ya kupitisha maji. Kwa kweli tunaendelea na changamoto, lakini mkandarasi ametuahidi atamaliza ndani ya muda kama ilivyokubaliwa. Kalvati hili moja lenye urefu wa mita 40 linakadiriwa kumalizika ndani ya siku 15 au kabla ya siku hizo kulingana na hali ya hewa itakavyokuwa. Hali ya hewa imekuwa changamoto sana kwa mkandarasi wetu kuendelea kumaliza hizi kazi. Lakini Mungu saidia, sasa hivi hali ya hewa inaruhusu, mkandarasi yuko bize, anaendelea na kazi. Pamoja na kazi za mchana, mkandarasi kwa ajili ya kukimbizana na muda ameweka mpango tunaita delivery program au crash program, kipindi ambacho atakuwa anafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kukimbiza kazi. Kama utakavyoona hapo mtazamaji, kuna taa. Taa hizi ikifika muda wa usiku mkandarasi anazitumia kwa ajili ya kupata mwanga ili kazi iweze kuendelea. Kwa maana ya kwamba kazi zetu sasa kwa baadhi ya maeneo zitakuwa zinafanywa ndani ya masaa 24 bila kupumzika.
Kazi.